Mtazamaji popote pale ulipo, ilikuwa ni shangwe na vifijo mara baada ya mabasi mawili mapya ya Ratco Express kuwasili jijini Tanga. Ushindani huu upoje kuelekea mwishoni mwa mwaka huu 2025? Tupo naye mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya Ratco, ndugu yetu Salim Mohamed Ratco, ana kipi zaidi mara baada ya kuingiza mabasi hayo mawili?
Awali yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo na kuweza kupokea basi zetu hizi mpya ambazo huu sasa ni mwendelezo kuelekea 2025 kuongeza basi nyingine zaidi. Kuhusu ushindani ambao upo, kampuni ya Ratco inapenda sana ushindani. Ushindani utakapokuja unatufanya na sisi tusijisahau. Kwa maana hiyo tutaweza kujipanga zaidi na zaidi. Kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vizuri kuboresha huduma zetu hususan katika ukataji wa ticket. Tuna online ticket. Mteja anaweza akajihudumia mwenyewe akakata tiketi mwenyewe, na kwa kweli tuko makini sana, tumeweka mikataba mikali na wale wahudumu wetu au watu wanaotupa huduma kwa ajili ya online ticket wasifanye makosa. Lakini suala la kukata tiketi moja ikauzwa kwa siti mbili, hili kipindi kirefu limeondoka na tuko vizuri sana. Lakini chengine niwaambie tu wateja wetu, Ratco inapokea changamoto, hailewi sifa. Kitendo ambacho Ratco, mimi kama mkurugenzi, hatupendi kulewa sifa, tunapenda challenge, kasoro ndogo ndogo zile zitatufanya tuweze kujirekebisha pale ambapo kidogo kuna matatizo au kuna changamoto. Kwa hiyo niwaombe sana wateja wetu wasiache kutupa taarifa za wahudumu wetu au za challenge ambazo zinajitokeza. Hii itatufanya tuweze kuboresha huduma yetu.
Mimi naitwa Hassan Hashim, ni meneja rasilimali watu na pia ni afisa mahusiano na mawasiliano katika kampuni ya Ratco Express. Kwa kweli Ratco imekuwa ni sikivu, na Ratco katika hali ya biashara tumekuwa kila mara tukijaribu kwenda na wakati. Ikumbuke kwamba Ratco ndio waasisi wa mabasi ya kisasa yenye hadhi ya VIP. Kwa hiyo bado tunaendelea katika njia yetu ile ile ya uasisi na tunaendelea kuleta katika soko mabasi ya kisasa ambayo ni tofauti na wenzetu, na tumekuwa tukiboresha kila mara. Sasa hivi tunaingia ni msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka na pia ni msimu wa likizo. Kumekuwa na hitajio la abiria kupata usafiri na wamekuwa wakienda maeneo mengine wakiumizwa kwa nauli na nini, lakini kampuni yetu sisi kwa sababu ina usikivu imeongeza huduma ya usafiri. Tumeongeza ili kukidhi au kuondoa ile adha wanayopata abiria.
Lakini mabasi haya yanataraji kuanza safari zake kutoka jijini Tanga kuelekea jijini Dar es Salaam.
Mimi ni abiria mmoja naitwa Mwajuma Hamisi, nipo Tanga. Usafiri wetu ni mzuri kusema kweli, tunaondoka kwa wakati, tunajaliwa abiria wote, huduma zao ni nzuri kwa ujumla, hawana mashaka na abiria. Umechelewa utapewa gari nyingine na maisha yataendelea. Tunawashukuru Ratco kusema kweli, wako vizuri na tunawapenda, hakuna wengine kama Ratco. Kwa Tanga yetu Ratco ndo kila kitu.